Tunafahamu kwamba kuanzia mwaka 2019 Mamlaka ya Mapato ilibadilisha utaratibu wa kuwasilisha return mbalimbali za kodi kutoka kwenye mfumo wa kawaida ambao ulikuwa ukitumika kipindi hicho wa kuziwasilisha zile return mkononi na ukazi automate. Badala ya kuwasilisha kwa mkono, sasa return zilikuwa zinawasilishwa kupitia njia gani? Kupitia njia ya mtandao. Lakini kuanzia hicho kipindi cha 2019 kumekuwa na changamoto kidogo kwenye ule mfumo uliokuwepo wa kuwasilisha return. Kwa hiyo from time to time mamlaka ilikuwa inafanya marekebisho na maboresho kwenye mfumo wake wa kuwasilisha return. Mwezi uliopita, actually mwezi huu, mwezi February, mamlaka ili launch mfumo mwingine ambao tunasema ni mfumo ulioboreshwa wa kuwasilisha returns, ambao sasa mfumo huo ulikuja na utaratibu ulioboreka kidogo kutoka kwenye ule utaratibu uliokuwepo awali, ambao utaratibu huu sasa, mfumo huu sasa tunatarajia, kwa sababu ndio umeanza kufanya kazi, tunatarajia utakuwa umepunguza kwa sehemu kubwa sana zile changamoto zilizokuwepo kwenye ule mfumo uliokuwa unatumika mwanzoni. Sasa nini kimekuja kureplace nini kwenye huu mfumo mpya? Tutakumbuka kwamba kwenye ule mfumo wa zamani kulikuwa na matumizi makubwa sana ya Excel. Kulikuwa na Excel templates nyingi karibia kwenye kila aina ya return. Ukienda kwenye VAT ulikuwa unakuta Excel template, kwenye Pay as you earn ulikuwa unakuta Excel template, return of income unakuta Excel template. Karibu kila aina ya return ilikuwa ina Excel template. Kwa sasa hivi tumepunguza sana matumizi ya Excel template kurahisisha. Kwa hiyo mtu atakayekuwa anataka kufile zile taarifa ambazo alikuwa anazijaza kwenye Excel template atakuwa anaziingiza moja kwa moja kwenye mfumo. Lakini pia zile Excel zilikuwa zinasababisha mfumo wetu unapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mamlaka imewekeza na kuimplement kitu kinaitwa HADC, High Availability Data Center, ili kupunguza sasa zile malfunctions za mfumo. Tunajua kulikuwa kunakuwa na outage, mfumo unakuwepo, mara mfumo haupo, kunakuwa na kukatika katika kwingi. Kwa hiyo HADC imekuja sasa kupunguza hizo changamoto za kutokupatikana kwa mfumo from time to time. Mfumo mpya umekuja na baadhi ya maboresho kwenye ule mfumo uliokuwa unatumika mwanzoni. Kama nilivyowaambia, tumeupgrade kwenda kwenye mfumo mwingine, na mantiki au lengo kubwa la kuupgrade lilikuwa ni kufikia hizo objectives tunazoziona hapo. Kwanza kuboresha upatikanaji wa mfumo wenyewe, muda wote mfumo uwepo, lakini pia speed ya mfumo. Tunajua kwamba mfumo mwanzoni ulikuwa unatusumbua sana kwenye issue ya speed. Una click vitu haviendi mbele, nakuwa unazunguka tu pale pale. Issue nyingine, tumerahisisha uwasilishaji. Kama nilivyowaambia, tumepunguza matumizi ya zile Excel templates. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi zaidi kuwasilisha returns kwenye huu mfumo mpya. Na jambo lingine, tuwe na sehemu ya pamoja ya kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na mamlaka. Tutakapofika kwenye kuonyesha pale, nadhani wote tutaona ni kwa namna gani sasa ni rahisi kupata huduma mbalimbali kwenye sehemu moja. Lakini pia maboresho yamefanyika kwenye nyanja mbalimbali. Kumefanyika maboresho kwenye taxpayer portal ambayo ndio hilo gate sasa kunakopatikana huduma zote zinazotolewa na mamlaka. Lakini pia kumefanyika maboresho kwenye mfumo wenyewe wa uwasilishaji wa return au e-filing kwenye zile returns zote isipokuwa zile return ambazo hazikuwa kwenye mfumo mwanzoni. Kwa hiyo return ya VAT, return ya PAYE, SDL, SETP, ROI zote zimekuwa accommodated sasa kwenye haya maboresho ya mfumo. Lakini pia tumeanzisha moduli mpya ya kuwasilisha zile returns za kodi ya zuio, withholding tax. Mtakumbuka Module ilikuwepo mwanzoni, lakini ilikuwa kule kwenye RGS. Sasa hivi module ile pia imehamishiwa kwenye mfumo mpya. Kuna issue ya EFD error management. Mnafahamu mtu alikuwa akikosea risiti inakuwa ni mtihani. Umetoa risiti, mathalan ulikuwa unataka kutoa risiti ya shilingi milioni 1, wewe badala ya kuandika milioni 1 ukaandika milioni 10. Sasa ilikuwa ikiwa hivyo, maana yake ile milioni 10 itaendelea kusoma kama ni sehemu ya mauzo yako. Lakini kwa sasa hivi tumeleta utaratibu mpya. Mlipa kodi anaweza akaingia kwenye window ya error management akaenda akasahihisha yale makosa, anaweka risiti aliyokosea, anaweka risiti sahihi. Kwa hiyo mfumo wenyewe unaenda kuupdate taarifa zako za kwenye EFD kwenda sasa kuchukua yale mauzo ambayo ni sahihi. Lakini pia kuna maboresho kwenye swala zima la usajili wa walipa kodi, registration module. Tunakumbuka pia watu walikuwa wanaenda sana kwenye ofisi za TRA kwa ajili ya kusajiliwa na kupewa TIN. Sasa hivi hakuna haja kabisa ya kwenda huko. Una TIN, una kitambulisho cha taifa, huna kitambulisho cha taifa, bado unaweza kufanya usajili wako kupitia mtandao. Hakuna haja tena ya kwenda TRA kwa ajili ya issue ya TIN peke yake. Kuna issue pia ya RGS, Revenue Gateway System. Tayari una assessment zako, unataka kufanya malipo, hakuna ulazima wa kwenda TRA kwa ajili ya kupata tu ile karatasi ya control number mnaita order form. Hakuna ulazima huo. Kupitia hiyo hiyo gateway unaweza ukatengeneza karatasi zako za malipo na ukafanya malipo yako popote utakapokuwa. Sasa nini kimeongezeka? Ni kitu gani ni kipya kwenye return za VAT? Return za VAT kwa kifupi, kuna vitu vipya hivyo vinavyoonekana. Kwanza, mtakumbuka return ya VAT ilikuwa ina Excel template. Tulikuwa tuna ile Excel tunajaza jaza kwa mkono. Sasa hivi hicho kitu hakipo tena. Hakuna tena habari za Excel. Sasa hivi ukitaka kuwasilisha return yako ya VAT, manunuzi, mfumo unavuta moja kwa moja kutoka kwenye EFD ya yule mtu ambaye ulinunua kwake. Ndio maana watu tunasisitiza sana, ukinunua sasa hivi hakikisha risiti yako ya manunuzi ina zile taarifa zako muhimu, sana sana iwe na timu yako. Kwa hiyo manunuzi, ukishanunua tu mfumo unatambua umenunua. Kwa hiyo kwenye kuwasilisha return yako ya VAT, mfumo unaenda kuvuta manunuzi yako moja kwa moja kutoka kwenye nini? Kwenye EFD. Hautakuwa na haja tena ya kujaza manunuzi yako, isipokuwa yale manunuzi peke yake ambayo umeyafanya kutoka kwenye taasisi za serikali, yale ya GPG, yale kuna sehemu yake ya kwenda kuyajaza. Lakini manunuzi mengine ambayo unakuwa umeyafanya kutoka kwa wafanyabiashara wengine, hautakuwa na haja ya kuanza kuingiza purchases moja baada ya nyingine. Hicho kitu umerahisishiwa sasa hivi. Ukibonyeza tu purchases, mfumo unazivuta moja kwa moja kutoka huko ziliko. Tulikuwa tunalazimika pia kujaza taarifa ya mauzo. Umeuza shilingi ngapi, unaandika kiasi pale. Hicho kitu tena sasa hivi hakitakuwepo. Moja kwa moja mfumo utavuta taarifa zako za mauzo kutoka kwenye EFD zako na utakuletea pale. Kwa watu ambao walikuwa wanafanya importation ya bidhaa kutoka nje ya nchi, nadhani nitakumbuka kulikuwa na changamoto kidogo kwenye issue ya TANSAD. Yaani tulikuwa mfumo ulikuwa hautambui importation zako mpaka status yake kwenye status ya TANSAD itabadilika kutoka kwenye imports kuwa exit. Status ikisha change kuwa exit, ndio sasa unaweza uka claim input kutoka kwenye zile importations. Lakini sasa hivi ukishafanya malipo tu, ukishafanya malipo ya ile payment notice, unaweza ukadai input kutoka kwenye manunuzi yako. Hayo ni maboresho pia. Kadhalika kwenye wafage, ukishalipa mfumo unaweza ukavuta taarifa zako za input kutoka kwenye nini? Kwenye wafage. Kwa hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa sana yale malalamiko yaliyokuwepo mwanzoni, watu wanashindwa ku claim input zao kwa sababu tu status haijageuka kuwa exit.
Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni, ukitoa risiti kimakosa, mfumo unakupatia nafasi ya kufanya masahihisho. Utaingiza risiti uliyoikosea, utaingiza risiti ambayo ni sahihi, mfumo wenyewe utaenda kubadilisha taarifa zako kwenye EFD. Kwa hiyo yale mauzo ambayo yataonekana kwenye return yako ya VAT yatakuwa ni mauzo ambayo tayari umeyafanyia nini? Umeyafanyia masahihisho. Kitu cha msingi hapo, kitu cha kunote pale chini nimeandika matter of emphasis. Hakikisha risiti ambazo zinakuwa zimetolewa kimakosa zinaombewa masahihisho mapema. Ni kwa sababu gani? Kukupunguzia wewe ile pressure. Due date inakaribia, kesho ni due date, afu leo ndio unaona kuna risiti imekosewa, haujaiombea masahihisho. Kwa hiyo pressure inakuja kwako. Kwa hiyo ukishagundua tu kwamba kuna risiti imetolewa kimakosa, wewe mhasibu unaweza ukamshauri mteja wako akafanya mapema, akatuma mapema maombi yake ya kufanya marekebisho au masahihisho ya hizo risiti ambazo zimekosewa. Jambo jingine kwenye filing ya Pay as you earn, kwa sehemu kubwa mwasilishaji aliyepita amezungumzia kwamba kwa sasa hivi Pay as you earn haitakuwa tena na ile Excel template, lakini kutahitajika kuingiza TIN sahihi ya mfanyakazi au ni matakwa ya kifungu cha 51 cha sheria ya fedha ya mwaka 2021. Kwa hiyo kila mfanyakazi atatakiwa kuwa na TIN. Utaingiza TIN ya mfanyakazi wako, utaingiza taarifa zile zitakazokuwa zinamhusu yule mfanyakazi wako, na utakuwa tayari umemuongeza mfanyakazi kwenye database. Ni kitu rahisi sana kufanya. Tukipata nafasi tutaonyesha jinsi ya kufanya hapo. Kwa hiyo jambo la kusisitizia hapo tu ni kwamba kila mfanyakazi anatakiwa kuwa na nini? Kuwa na TIN. Namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa kila mfanyakazi ni jambo la muhimu, kwa sababu kama hana TIN maana yake atashindwa kumuongeza kwenye listi ya wafanyakazi wa kampuni au wafanyakazi wako. Matumizi ya Excel kama nilivyosema kwenye Pay as you earn pia sasa hivi hayapo. Kuna swala la withholding tax. Withholding tax returns chini ya kifungu cha 84 cha sheria ya kodi ya mapato. Withholding tax ilikuwa mwanzoni tunaituma kwenye ule mfumo wa zamani wa RGS. Sasa hivi withholding tax inakuwa kwenye mfumo mpya, na yenyewe return yake ni rahisi sana kuiwasilisha. Kitu cha kunote tu ni kwamba return ya withholding tax return sio automatic return. Tunajua kwamba withholding tax return inakuwepo kama kuna makato au kama kuna withholding. Kwa maana kama hakuna withholding wala hauna wasiwasi, hautaki kuwa na wasiwasi kuhusu withholding tax returns. Lakini kama kuna makato kwa mwezi huo husika, return ya withholding itajitokeza na utaweza kuiwasilisha, na yenyewe ni rahisi sana kufanya. Lakini pia kwa watu ambao walikuwa wanaweka ile TIN ya 999, sasa hivi itabidi wawe makini kidogo, kwa sababu hiyo TIN ya 999 ambayo sisi tunaita ni default TIN, sasa hivi imeachwa kwa ajili tu ya wale watu ambao sio residents, non-residents. Lakini residents wote wanatakiwa kuwekewa TIN zao sahihi. Na ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Ili withholdee apate ile stake yake, ile credit. Ukikata ukaandika 999, maana yake unamnyima yule aliyekatwa haki yake ya nini? Ya tax credit. Kwa hiyo kama ni resident na ana TIN, hakikisha TIN yake inawekwa badala ya ile TIN, default TIN ya 999. Lakini pia ni muhimu kuangalia GFS code. Hicho ni kitu critical. Na ni kwa sababu gani tunasisitiza mtu awe makini na GFS code? Kwa sababu GFS codes tofauti zinakuwa zina tax rates tofauti. Kwa Kwa hiyo ukimwassign mtu GFS code ambayo sio ya kwake, maana yake unamsubject huyo mtu kwenye tax rate ambayo sio ya kwake pia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini kwenye hizo GFS code. Tunafahamu return ya withholding inatakiwa kuwasilishwa ndani ya siku 7 baada ya ule mwezi husika wa hiyo return kupita. Kwa hiyo ukiwa na makato kwa mwezi huo usisahau kwenda kuwasilisha return ya nini? Return ya withholding. Kuna swala la registration. Registration ni jambo ambalo halina mambo mengi sana. Kwa wale ambao hawana TIN watajisajili kwenye mfumo. Tumepunguza tu ile barrier kwamba mtu ili apate taxpayer identification number lazima afike TRA. Hicho kitu sasa hivi tumekiondoa. Kama mtu ana namba ya NIDA, huyo mtu hatakiwi hata kwenda TRA kwa sababu kila kitu mpaka anapata ile TIN yake kwenye kompyuta yake au kwenye simu yake, wala hahitaji kwenda TRA kwa ajili tu ya kupata nini, ya kupata TIN. Labda kama kuna huduma nyingine, lakini kama issue ya TIN peke yake anaimaliza kwenye nini, kwenye mfumo. Wale ambao ni watumiaji tayari wa mfumo wetu wa e-filing, taarifa zao kama kuna maboresho yoyote, wanaingia kwenye akaunti zao kule, wanaenda kufanya maboresho wenyewe. Sio lazima uende TRA na fomu yako, nataka kuupdate taarifa. Hicho kitu sasa hivi tunakiondoa. Mfumo ambao umeboreshwa kama nilivyoambia mwanzoni, unaweka huduma zote kwenye lango moja. Kwa hiyo tunatarajia ukiingia kwenye mfumo wetu sasa hivi, huduma ya kuwasilisha return utaipata pale, huduma ya usajili utaipata pale, huduma ya magari, unataka kuhamisha gari, unataka kusajili gari, unataka leseni ya udereva utaipata pale. EFD, umenunua EFD unataka kuicancel, huduma hiyo utaipata pale. Unataka kulipa kodi, payments modules ziko pale. Kwa hiyo kimsingi sehemu kubwa ya huduma ambazo zinatugusa kwenye kazi zetu za kila siku zote zinapatikana pale. Exception ni kwa huduma chache ambazo bado hazija integrated, lakini sehemu kubwa ya huduma zitakuwa zinapatikana kwa sasa kwenye lango moja. Sasa issue ya filing, watu wengi huwa wanapenda waone kinachoongelewa, kwa sababu ukiwaambia tu hivyo unakuwa umewacha kwenye mataa. Sasa kwa sasa ukiingia kwenye website ya TRA kwamba umepita huko karibuni, kuna hiki link cha Taxpayer Portal. Huduma zile ambazo nimewambia kwamba zinapatikana kwenye mlango mmoja zinapatikana kwa kugusa kwenye hiyo link hapo ya TRA, ya Taxpayer Portal. Sasa ukishaingia pale ukaingiza TIN yako na password yako, itakupeleka kwenye kitu kama hiki. Huu sasa ndio mlango wenyewe ambako huduma zote hizo zinapatikana. Ukigusa kwenye service hapo, nadhani unaweza ukaona mtu anaweza ka-apply TIN pale, mtu anaweza ka-file tax returns. Kwa wale watu ambao wanasafirisha mizigo, kuna electronic cargo tracking system, kuna tax payment, kuna driving license kwa wanaotaka leseni za udereva, kuna motor vehicle, kusajili gari au unataka kuhamisha umiliki wa gari kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kuna issue ya VAT na EFD na error management. Jambo lile waambia lile, umekosea risiti, unataka kurekebisha hiyo risiti iliyokosewa, itakuwa hapo kwenye error management. Na kuna walipa kodi ambao sio residents, wanakuwa wanataka kuwasilisha return zao za non residents, wanaweza pia kuwasilisha return zao kwenye hiyo window ya non resident returns. Sasa interest yetu sana tuliozungumzia sisi ni filing. Kwa hiyo filing utaikuta hapa. Jamani, mnaona vizuri? Ukiingia kwenye mfumo kwa nia ya kuwasilisha return, window yako itakuwa kama inavyoonekana hapo. Kutakuwa kuna summary kwenye dashboard pale, itakuonyesha jumla ya returns ni ngapi, Umefile return ngapi, return ngapi haujaziwasilisha bado. Lakini mkono wa kushoto kule, kwenye upande wa kushoto hapa, nadhani mtaona kuna dashboard, kuna unfiled returns. Unfiled returns ndio sehemu ambayo utakuta returns zako zote ambazo bado hujaziwasilisha. Kwa hiyo kama unataka kufile utafika pale file returns. Kama umeshawasilisha return utazikuta kwenye file returns pale. Lakini sasa hivi kuna option pia kwenye baadhi ya return, return ya VAT na return ya SDL. Unaweza ukajaza taarifa zako lakini ukaamua kuzisave badala ya kuzisubmit. Labda ni mapema bado due date haijafika. Wewe unasema ngoja nijaze hizi return kabisa ili due date ikikaribia ni submit. Kwa hiyo ukishajaza zile return, badala ya kusubmit ukachagua kuisave. Ukisave utaikuta pale kwenye draft returns. Lakini pia due date extension, kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza hapa, kama kuna return ambayo bado haijafikia, haijaangukia ndani ya ule muda uliosema kwenye section 39 ya Tax Administration Act na ukaamua kuomba extension, basi ile extension utakayokuwa umeiomba utaikuta kwenye due date extension hapo. Assessments, kama tayari umewasilisha return na umekuwa saved na assessment, assessments zote utazikuta kwenye window ya assessment hapo. Kuna issue ya tax remissions, hiyo bado haijawa fully developed, lakini ikishakamilika ujenzi wake itaanza kufanya kazi pia. Kuna issue ya VAT adjustments, kama kuna marekebisho kwenye return ya VAT, labda kuna manunuzi ambayo ungependa yaingie lakini hayapo kwa mwezi huo. Nadhani tunafahamu kwamba kuna baadhi ya manunuzi yanakuwa yamefanyika nyuma ndani ya miezi 6 ile ya nyuma. Sasa unataka uyaingize yale manunuzi kwenye return ya mwezi huu. Sehemu ya kuingiza yale manunuzi ni hapo. Utaenda hapo utajaza manunuzi yako yote. Lakini pia kama kuna adjustments, labda kuna manunuzi kutoka kwenye taasisi za serikali, yale manunuzi ya GPG, adjustments pia zinafanyikia hapo. Issue nyingine ni payments. Payments hiyo hata usipoamua kuifanyia hapa, kuna moduli yake kwa pembeni. Hatuwezi tukafanya filing ya return zote kwa sababu tumesema ni muda wa nini? Wa health break. Lakini kama nilivyowaambia, filing ni simple. Kwa mfano tukitaka kufanya return gani? Mtaalamu pale amesuggest SDL. Ukija hapo nadhani utaona kule juu kuna tax type na kuna year. Kwa hiyo utakachokifanya wewe kwenye tax type pale ndio utakapoenda kuchagua return unataka kuifile. Sawa? Ukiclick zitatokea return zako zote ambazo ni liable. Kwa hiyo utachagua SDL. SDL ya mwaka gani? Mtaalamu anasema 2023. Huyu mtu ajana na unfiled SDL mwaka 2023. Lakini 2022 nadhani mtaziona zipo hapo zote. Unaweza ukachagua pia unataka kufile return ya mwezi gani. Mwishoni huko kabisa mtaona kuna kibutton cha blue hapo kimeandikwa action. Kwa hiyo ukigusa hapo, ukiclick file return, hiyo fomu itafunguka. Kwa hiyo utajaza taarifa zako zote hapo. Kwa mfano sisi tuseme tuna taarifa ya kwanza, unajaza taarifa za permanent employees, na taarifa inayozungumziwa hapo sio kingine, ni ile namba, idadi ya wale wafanyakazi. Sawa? Mtaalamu, permanent employees tunao wangapi? Haya. Na tunawalipa shilingi ngapi? Kila mmoja? Haya, milioni 5. Allowance? Jamani, hata kidogo. Haya, tunapa milioni.
Exemption hapa ni kwa wale ambao section 19 inawahusu, lakini sisi haituhusu, sawa? Unabonyeza next. Haya, casual laborers au temporary employees tunao wangapi? Tuseme tunao wangapi? Ha? Watano. Tunawalipa shilingi ngapi? Haya, tuseme 500,000. Allowance hawana pia. Haya, kama hawana ina maana allowance ni sifuri na exemption ni sifuri. Unabonyeza next, inaenda kukupigia hesabu sasa ya kiasi cha SDL ambayo itakuwa payable kwa hao employees wako. Nadhani utaona pale kunakuwa na summary inakwambia permanent employees wako 20, basic salary ni milioni 5, kwa gross payment itakuwa ni milioni 6. Nadhani mtakumbuka tuliweka allowance. Kwa hiyo ukija kwenye kujumlisha hapa utaona kuna allowance hapa ya shilingi ngapi? Ya milioni 1 hii hapa. Sawa? Alafu baadaye exemption ni sifuri, amount subject to SDL milioni 6 na SDL payable ni 240,000. Sawa wataalamu. Kadhalika kwa temporary employees imeenda hivyo hivyo, SDL payable ni shilingi ngapi? 20,000. Baada ya hapo unabonyeza next. Kama nilivyowaambia, SDL inakupa option ya kusave return. Kwa hiyo unaweza ukaisave kama draft, lakini pia unaweza ukafanyaje? Ukasubmit final. Tufanyaje? Tusave tutume? Tukisave kama draft, manake ukija kwenye draft returns hapa, return yetu SDL utaikuta hapa. Sawa? Kwa hiyo utakaa nayo wewe, ukiona due date imekaribia, labda leo ni tarehe 7 ndio due date, unakuja kwenye action hapa, utachagua sasa uitume kama ilivyo au kama kuna maboresho utafanya maboresho. Kama hakuna maboresho una submit as final. Kuna declaration hapo tayari unakuwa umefanyaje? Umetuma return yako ya SDL. Kwa hiyo ukishaituma hiyo return inatoka sasa kwenye ile window ya unfiled returns. Ilikuwa unfiled return mwanzoni kama mnakumbuka. Baada ya kuisave ikatoka kwenye unfiled returns ikaenda kwenye draft returns. Kwa hiyo ukisubmit inatoka kwenye draft returns inaenda kwenye nini? Kwenye file returns. Kwa hiyo ukija kwenye file returns hapa unategemea uikute return yako ya SDL. Kwa hiyo itakuwa iko hapo ikiwa na assessment yake tayari. Kama utakuwa unataka kulipa, utaenda utachukua debit number kwenye hiyo return, unafanya payment, shughuli yako ya kuwasilisha return ya SDL inakuwa imeishia hapo. Kwa ajili ya demonstration tu return inakuwa filed hivyo. Kwa hiyo kwa kufikia hapo na kwa kuzingatia pia muda wetu, napenda kusema tumefika mwisho wa filing of return module. Asanteni kwa kunisikiliza.